Mr. Njogu, je, ukinunua shamba ni muhimu kuhusisha watoto wa muuzaji? My name is Njogu, a land surveyor. Sasa mfuasi anauliza, is it important ama how necessary is it kuinvolve watoto wa muuzaji ambapo unanunua shamba? So ujue iko hivi, under this circumstance, let's say mzee ni yeye alikuwa mwenye shamba, alafu akakuwa deceased. Akikuwa deceased akaachia bibi yake mali yake. Wakati aliachia bibi yake mali yake juu alafu watoto walikuwa wadogo, walikuwa under 18. Sasa watoto wakiwa under 18, ujue ukinunua shamba kutoka yule bibi, ujue ile ni matrimonial property, na ile matrimonial property yule bibi alikuwa ameachwa achunge matrimonial property na mzee. So bibi hana authority ya kuuza ile shamba. Sasa in case bibi auze, hawa watoto ambao hawajafikisha 18 years wakati watafikisha 18 years wako na right ama wanaweza enda wasue mama yao. Na sasa wakisue mama yao watakuwa wakisema that mama alikuwa na matrimonial, alikuwa ameachiwa mali na mzee na tulikuwa below 18 years na ile mali ilikuwa matrimonial property. What ilikuwa imefanyika, mama hakuachiwa mali ikiwa yake, alikuwa aguide hii mali ili facilitate hawa watoto wa grow na iweze kucater all their requirements, ili wakuje wakifikisha 18, ili sasa igawanywe kati ya bibi achukue share yake na watoto pia wapewe share yao. So ujue under that circumstance ndio unakuta ukinunua shamba yako na maybe value iko juu, na ama umenunua shamba yako na unajua development, unataka kudevelop ya homestead na which is uko na ka budget kazuri, ama maybe unataka kujenga rentals, ni muhimu sana wakati unanunua ile shamba ujue historia yake. Ukijua historia yake ndio utajua hii shamba ilikuanga ya mzee. Mzee akaaga dunia, ndio alipe ache, bibi ndio alichukulia, na sasa bibi ndio ako yeye ni custodian wa kuhold ile matrimonial property, kufacilitate watoto wafikisha 18 years, alafu wakifikisha 18 years ndio wataweza kugawanya. Umepatana? Yes, lakini siku hizi kuna alternative. Wakati mzee anaaga dunia, mnaweza fanya succession na wakifanya succession, so wewe mwenye kununua unaweza waambia, kama unaweza kuta familia ambao wana shamba kubwa, wana shamba kubwa kubwa na they are very prestigious places, especially those people who have very prestigious shamba hawananga pesa cash flow juu walicarry all their bags in one basket. Sasa familia kama ile wewe ambao unanunua unaweza waambia utasettle succession, yule mzee aliaga, succession isettliwe, na sasa ujue mama ako tu na watoto wawili ambao hawajafikisha 18 years. Sasa ujue mama atapewa shamba zake za mzee zitagawanywa mara tatu. Mama atachukua share yake under title deed yake, alafu apewe title deed zingine mbili ambazo zinasema in trust of. So jina yake itakuwa, lakini title deed itakuwa in trust of. So mama anaweza make kukuuzia hii yenye succession amepewa yake, lakini hizi zingine bado itasoma jina yake kwa sababu ni yeye ako 18 years na ni yeye ako na KRA pin. Na kama huna KRA pin na huna ID card, mtoto hawezi pewa ID card, hawezi pewa title deed. Chenye anafanyiwangwa, anapewangwa trustee. So title deed itakuwa imeandikwa ni ya trustee, na sasa trustee ako in charge ya minor. Hawa minor ni watoto ambao hawajafikisha 18 years, na wakati watafikisha 18 years, sasa kihaki watasema shamba yao waweze kupatiwa juu ilikuwa matrimonial property na ilikuwa ya mzee. So that is why in short, mnunuaji ambapo unanunua shamba, title deed ikiwa nini, ukifanya kama hii ni title deed, kama hii ni land search, na land search tulisema usifanye land search ya 10 acres yetu unanunua 50 by 100. Hiyo shamba haijafanya subdivision, utazunguka miaka 3. Shamba unafaa kununua tu wakati imebaki tu transfer. Sasa ulitaka 50 by 100, title deed ya 50 by 100 ndio hii, land search ndio hii, Alafu umeconfirm ID card na mwenyewe. That's the only way you buy, period, without nini. So in my former video, kuna video yenye nimeeleza how to buy a shamba na in 21 days upate title deed. So hiyo video iko paramount. Ukifuatilia hiyo, in all case scenarios hakuna wakati utaoshwa. So my name is Njogu, a land surveyor, na hapa tuko Njogu Surveyors Office. Thank you.